Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, episode 2, episode 2 part 2 ya Zari the Boss Lady akijaribu kuelezea kuhusiana na watu ambao hawampendi Dark Stallion, kuhusiana na watu ambao wanachukia kapo yake pamoja na Dark Stallion.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Wengi wanatamani Zari awe na Mondi, lakini Zari inaonekana ni kwamba moyo wake umeshatulia kwa Dark Stallion, ila wabongo walio wengi hawapendi kuamini, hawataki kuamini na hawampendi Dark Stallion.
Yep. Okay. Yeah. Sure.
Sasa kuna huyu hapa anajiita Mary Wairimu, anajiita Mary Wairimu, amekuja na kusema kwamba ila kiukweli siamini kama huyu dada Zari the Boss Lady
Okay. Wa elimu. Okay.
ni Dark Stallion ni mchumba wake.
Okay, hataki kuamini.
Hataki kuamini.
Sawa.
Anasema kiukweli siamini kama huyu Dark Stallion ni mchumba wake Zari the Boss Lady jamani. Unaona bwana? So baada ya kusema hivyo Zari the Boss Lady tukakuletea ujumbe wake wa kwanza ambao amekuja na kuandika kwamba mmechagua kujiumiza wenyewe.
Sawa.
Mmechagua kujiumiza wenyewe na hii timu Zari Mondi.
Okay.
Anasema kwamba sisi bwana ni wazazi tunaoshirikiana kulea watoto wetu.
Okay.
Kwa kifupi tunaita co-parenting.
Sawa.
Anasema we are not together as you think. Unaona bwana kwamba sisi bwana tuko pamoja kama mnavyofikiri.
Fikiri.
Akaja akaandika tena ujumbe mwingine kumjibu huyu huyu Mary Wairimu.
Okay.
Amekuja na kusema kwamba wacha jamani niwaeleweshe kuhusiana na hiki kitu.
Sawa.
Anasema nyie watu mmekuwa mkiwazungumzia sana watu ambao mnaweza mkawa Google mkapata taarifa zao mkaanza kuwatukana.
Sawa sawa. Okay.
Lakini pale inapokuja kwa mtu ambaye hajulikani wala hamwezi mkamgugo na kumpata, anasema hilo ndio linakuwaga tatizo.
Hata taarifa zake kuzipata. Okay. Kwamba watu wa Insta, watu wa mtandaoni wana kumjua mtu kwamba Dark Stallion ni nani.
Wanafurahia sana kumjua mtu na
Chapu mara moja kwanza huyu jamaa yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Mmeanza kumtukana sasa. Okay?
Anasema some people are low key. Watu wengine bwana ni low key.
Ni wakimya. Hawataki mambo yao ijulikane.
Hawataki mambo yao julikane.
Sawa.
Anasema some people are drama free.
Okay.
Watu wengine bwana si watu wa madrama.
Okay.
Anasema some people don't want any of your bullshit. Kwamba watu wengine hawataki matusi yenu.
Sawa sawa. Hataki matusi, tukana tukanwa, anajisikia vibaya kwa sababu na anaifahamu kabisa Insta ilivyo, ni sehemu ambayo kidogo mtu anatukanwa, kwa sababu kwa mfano Dark Stallion angekuwa anajulikana, angekuwa mshatukanwa sana.
Anasema na hicho ndio kitu ambacho anawasumbua
Mpenzi wake Dark Stallion.
mpenzi wake Dark Stallion. Zari wa moto.
Kamua kuelezea ili watu waweze kujua kwamba najua nyie mnaumia, mnapenda mwanaume ambaye kila muda anaonekana mtandaoni, mnamjua details zake zote mnazo kiganjani, lakini huyu hapa hayuko hivyo.
Anasema mnataka kujua who is he, kwamba huyo ni nani? Anasema mnataka kujua anatokea wapi.
Sawa.
Anasema mnataka kujua maex wake ni nani ili mkawabul.
Okay.
Anasema mnataka kujua anaendesha gari gani.
Kweli.
Mnataka kujua nini professional yake.
Okay.
Mnataka kujua utajiri wake ni upi ili muweze mkazungumzie kidogo. Anasema kwamba matusi yenu pamoja na kufikiri kwenu hamuwezi mkapata taarifa yoyote kuhusiana na huyu jamaa.
Okay. Yuko makini sana.
Anasema kama mnadhani huyu jamaa ni driver, anasema mimi nafurahi tu, mwacheni awe driver. Anasema kwa sababu ndipo mnapoweza, ndio uelewa wenu wa akili umekomea hapo.
Kuishia hapo. Kwa manake kwa hiyo kwa wale ambao wanahisi, kunajua kuna watu wanasema kwamba ni driver wake, anaendesha mara nyingine kila mtu anakuwa anaongea la kwake kwa sababu tu
Huyo ni Zari the Boss Lady. Ni driver Uber. Wengine wanasema ni driver wake. Kuna wengine ambao wanasema ni driver wa Zari.
Wazali za Bosedi ya. Yaani unajua kila mtu kwa sababu mkosa details za huyo mshikaji. Instagram account yake hawaipati. Wakitaka kuangalia sasa huyu anaishi wapi hawapati. Huyu anafanya issue gani? Kwa sababu anakuambia profession yake watu.
Ndio maana anasema, ndio maana Zari anasema kitu ambacho wabongo mnafurahia ni kuweza kupata details za mtu na kumtukana.
Okay. Kumtukana.
Mtu ambaye mnaweza mkampata Google mkaingia mka Dark Stallion Mkampata Google.
Okay. Familia yake, maisha yake, Mike.
Anasema familia yake, ex wake, anaendesha gari gani, utajiri wake, anaishi kwenye nyumba gani.
Kwa hiyo kama Okay.
Yaani mkijua hivyo vitu basi ndo
Ndio kwenu inakuwa ni furaha. Kwa hiyo kwa mfano hapa anaongelea masuala la maeksi, watu labda timu Zari wanaweza kuona kwamba huyu ndio kwa mpenzi wake, waenda kumtukana.
wanaenda kumtukana.
Unakumbuka kwa mfano yule ilikuwa inasemekana alikuwa ni mpenzi wake na Rick Ross wa Bongo, baada ya kusema kwamba kusikika tetesi ya kwamba Hamisa Mobetto anaweza kuwa anatoka na Rich Forever, wakamfuata yule mdada wakaanza kumbuli, wanamtukana.
Tommy.
Lakini mdada watu hata hajui kitu chochote kinachoendelea. Ndio wanachokitaka Watanzania kwamba ex wake na mtu fulani alikuwa ni fulani, yupo anafanya mchongo gani, ni modo, twendeni kwa mshambulie, utanyoka na si mwanaume ameshakuacha. Yaani unajua zile.
Nimependa sana hapa anasema kwamba some people are low key, some people are drama free, some people hawataki hao mabullshit yenu.
Okay.
Anasema kwamba na hicho ndo kitu ambacho kinawabother nyie. Anasema mnataka kujua who is he. Anasema mnataka kujua anafanya nini, mnataka kujua anatokea wapi, mnataka kujua ex wake ni nani, mnataka kujua anaendesha gari gani, mnataka kujua anaishi kwenye maisha, kwenye nyumba gani, mnataka kujua profession wake ni ipi, mnataka kujua utajiri wake ni upi. Anasema ili muweze mtoa mabullshit yenu.
Mweze kutukana.
Pumbavu, hamuwezi.
Kwa manake wakijua amewajibu asi manake hiyo Zalimondi si ni nini ife.
Ila Zari hapo amewakomesha.
Yaani kwa maana hiyo ni kwamba hiyo neno si Zalimondi si ni nini ife, kwa sababu ye mwenyewe hapendi hayo mambo, kwa sababu mkisha mgugo mkagundua ana nyumba yake, kumbe nyumba ya hivi anazidi na Zari. Yaani kumbe amekuja tu kuchukua hela za Zari, nyumba yenyewe imechoka. Wewe unasema imechoka, huna hata nyumba, lakini mwambia oh, ona sasa kumbe nyumba yenyewe anaishi ni ya hivi. Mara mke wake akijulikana ex wake, kumbe mwanamke wenyewe mzuri, mke wake yani alikuwa ni mbaya bwana Zari, ndio maana ameamua kung'ang'ania, au Zari mwenyewe ni mbaya.
Au anamfuata yule, wanamwambia, he, koma.
Yaani si ndio zile yani mwana una namna wewe, choka mbaya mkubwa wewe.
Umenyang'anywa na Zari.
Mtu anatakosa. Kwa hiyo mshikaji au Zari mwenyewe aliona maisha ya mtandao yalivyo, au mshikaji mwenyewe anafahamu kwamba maisha ya mtandao sio mazuri, ni maisha ambayo kidogo yanakuvunjia heshima. Mimi sipendi kutukanwa, kama wanavyosema kwamba kuna some people hawataki kutukanwa.
Kutukanwa tukanwa.
Kwa maana yake sasa mimi haya maneno ya mtandaoni huwa sipendi. Kwa hiyo bora ni tufanye mapenzi yetu yawe ya kimya, yawe ya siri, tuweze kufika mbali zaidi, kwa sababu tukiendelea kuiweka public, mwisho wa siku tutakuja yaibuke ambao mengine yatakuja kukwaza wewe, sio vizuri. Kwa hiyo inabidi tuwe na heshima na mapenzi yetu.
Kweli.
Jambo zuri sana kikweli kwenye masuala ya mahusiano, inatunza heshima ya mpenzi wako, pia inadumisha pendo kwenye familia yenu.
Kweli. Kweli. Kweli.
Mnadumu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.